Kwa majina naitwa Unity Williamson Mtembo, ni mkazi wa mtaa wa Half London.
Mkutano umemalizika sasa, labda pengine ni kero gani ambazo za msingi ambazo mngependa kama wananchi muweze kusikiliza?
Mimi kero yangu sana ni kuhusu shule, kwamba asilimia kubwa sana sisi wananchi kama wadau wa elimu, kama wazazi, tunaona kwamba tuna mzigo sana ya michango, tukiacha wadau wengine kama vile taasisi, makampuni, asasi za kiserikali, sio za kiserikali zinaachwa, lakini mizigo mingi sana inabebeshwa sana sisi wazazi kama wadau wa kwanza. Mimi ningeomba kama serikali sasa
Na changamoto hiyo sasa ulikuwa unataka kuiomba serikali ni kitu gani?
ni kwamba nilikuwa naomba na wadau wengine wa elimu kama taasisi, makampuni, asasi za kiserikali kwamba tuungane pamoja kuangalia uwezekano kwamba tupunguze, angalau tumpunguzie mzigo sana sana huyu mdau wa kwanza kama mzazi, kwamba papa na michango ya ujenzi wa mashule, kuongeza madawati, uchangishaji wa vyakula kama watoto kupata chakula cha mchana na nini. Lakini sasa naona nguvu nyingi sana inaelekezwa kwa mzazi kama mzazi, inaachia mbali na asasi wengine, makundi mbalimbali ya watu, kwamba naomba serikali sasa na wadau mbalimbali wa elimu kwa pamoja tuweze kuungana pamoja kwamba tuangalie ni namna gani tuweze kuwasaidia watoto wetu wapate chakula pale mtaa wa shule Sogea.
Umesema majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Unity Wile.
Naitwa Joseph Mwakajinga, ni mkazi wa Sogea.
Okay. Naam, labda pengine tumesikia mkutano tumeshuhudia umeisha. Ni nini ambayo unaona kwamba bado ni kero ambayo inahitaji kutiliwa mkazo zaidi na serikali?
Mimi napenda kwanza kunishukuru mkuu wa wilaya kwa namna ya kipekee alipokuja kutembelea kata ya Sogea na kujua kero nyingi za wananchi. Amejaribu kwa namna moja au nyingine kuzitatua zile zilizowezekana, lakini bado nipende kumwomba ofisi ya mkuu wa wilaya iendelee kuishughulikia kero za wananchi. Zipo kero nyingi na hasa zinazohusu sana wananchi kabisa wa hali ya chini. Mimi kwa upande wangu na bado nasisitiza lile lile kwamba mji wetu ulikuwa bado hauna plani nzuri ya mji, na pale zinapotokea plani kama hizo, kwa kweli wengi wanaathirika sana kwa masuala ya ubomoaji wa makazi yao. Na kama unavyotambua mwandishi wa habari, maisha ni nyumba, nyumba ni maisha ya mtu. Kwa hiyo hili nazidi kuliomba ofisi ya wilaya na nazidi kumsisitiza mkuu wetu wa wilaya na serikali yetu, kwa kuwa ni sikivu, iendelee kuwahurumia na kuangalia hawa watu wachache wanaoendelea kubomolewa katika mitaa yao na kubomolewa makazi yao. Hilo tu ndo langu.
Naitwa Christina John. Kero yangu mimi kweli kwa kiukweli kwa ajili ya watoto wetu wanafunzi wanaosoma shule. Kwa sababu wanafunzi shuleni wanasema elimu bure, lakini watoto wetu wamekosa madawati, hawana eneo la kukaa. Unakuta watoto wanakaa chini, wanafunzi ni wengi. Mwalimu kwanza amekaa karibu na ubao, watoto wapo pale. Sasa watoto hata kuelewa inakuwa ni ngumu. Watoto wetu wanafeli kiukweli kwa sababu madawati hamna shuleni.
Ni madawati au madarasa?
Madawati.
Madawati. Kwa shule gani?
Dawati hamna shule ya Sogea. Mfano darasa la tatu wanakaa chini.
Sema shule ya msingi Sogea.
Shule ya msingi Sogea.
Okay, sasa labda pengine ombi lako ni nini?
Mimi ombi langu ni kusema kiukweli hapa madawati yangeongezwa shuleni na madarasa ili watoto wapate akili, kwa sababu watoto wanapokaa wanakaa chini wanakuwa hawaelewi mwalimu anafundisha nini. Maana walimu watoto wanakuwa chini, wengine wako karibu kabisa na miguu ya walimu, wanakuwa hawaelewi kabisa kama mwalimu anafundisha nini. Kwa hiyo unakuta watoto wanavyoandika wanashindwa kuandika kwa sababu hata kuelewa inakuwa ni vigumu. Ndio maana unakuta watoto wanafeli sana kiukweli. Kwa hiyo tulikuwa naomba hata serikali ingetuongezea hata madarasa angalau watoto wetu angalau wakae kwenye madawati ili wafanye vizuri katika mitihani yao na masomo. Asanteni.
Kwa jina naitwa Deus Zewanga. Mi kero yangu ningependa mkuu wa wilaya kae na madiwani, kwa sababu madiwani tumewachagua ili watuwakilishe, alafu na wao wanazira. Kwa kweli naomba wakae tena warudi mezani ili watuletee maendeleo yale tuliowatuma watuwakilishe. Hii ndio kero yangu ambayo haijanifurahisha kwa kile walichokifanya mji
Kwa sasa labda pengine kwa sasa ni namna gani kama wananchi mnaathirika kutokana na tofauti zao?
kulingana na tofauti za maendeleo, kwa sababu hapo wanaegamia upande wa vyama, inaonekana kama serikali hawaitii, wanaangalia chama. Kwa hiyo wananchi tunaathirika na yale majukumu ambayo tuliwapa. Ya, asante sana.
Pengine.
Yaani mimi kwa mtazamo wangu ilibidi hili swala wakae wenyewe walimalize. Umeona? Kwa sababu sisi hatuwezi tukawaingilia wenyewe, wao wameshika kule ni kwenye mpini, sisi tumeshika kwenye makali. Kwa wanapozozana tunaumia sisi wa hali ya chini. Sawa. Nazungumzia upande wangu sasa.
Wenyewe wamesema watoke wakina mama barabarani kwa ajili ya kuuza mboga, ni aje ni aje nyingi, wakasema tuende sokoni kule juu ambako ni stendi. Je, Tunduma nzima ni stendi? Mimi nina buku nataka kula mboga majani, nakaa huku Sogea. Stendi soko ameweka moja kule. Umeona? Natakiwa nipande bajaji ili nikafike kule. Sasa nitanunua mboga kiasi gani na nitakula kiasi gani? Kumbe natakiwa nako huku watuwekee soko, wanapotufukuza tuwe na soko huku ili sisi na sisi wa mtaani wameweka soko moja kule. Sisi tutakulaje?
Linus naitwa Msongole.
Neno si nani?
Amini kwa maoni yangu nilikuwa naomba wakae meza moja ili waweze kufanya maendeleo. Wakae meza moja waweze kufanya maendeleo.
Kero yako ni nini?
Alafu pia si tuliambiwa stendi itakuwa kule, lakini nashangaa tunaambiwa eti iwe hapa tena ndo nani. Stendi tuliambiwa itakuwa, tulikuwa tunasikia kwamba itakuwa pale kwa malori pale, lakini sasa hivi tunaambiwa tu kwanza tena inakuwa hapa. Kwa sasa itakuwaje stendi barabarani kama hivi hapa?
Kuna maoni mengine?
Richard Vincent Migawe. Kwa kweli kero yangu mimi ni kubwa, bado nipo upande wa madiwani na mbunge na mkuu wa wilaya, kwa sababu mkuu wa wilaya na mbunge na madiwani wanapotengana wenyewe, tunaoumia ni sisi wananchi. Tunaumia pakubwa. Wenyewe wanavutana wakiwa wapo serikalini huko, lakini hawajui kama matatizo tunayopata ni sisi wananchi. Ile pale tulikuwa tunapeleka abiria Zambia na pikipiki, tunapita pale tunampeleka abiria kwa shilingi 2000, umeshajichukulia hela yako umeweka mfukoni. Ile barabara wameziba, wanasema ile barabara inapitisha magendo. Je, nataka niwaulize mkuu wa wilaya au madiwani, walivyoziba ile barabara magendo bado hayapiti au yanapita? Umeona? Kwa kweli mimi ni kero kubwa sana kuiziba ile barabara ile, kwa sababu sasa hata siku hizi Zambia siendai kwa kupeleka abiria tu, hatuendi kwa sababu ile barabara. Kwa kweli nilikuwa naomba mkuu wa wilaya na madiwani na mbunge wakae mahali pamoja, waelewane, wasivutane, kwa sababu wanapovutana tunaumia sisi wananchi. Umeona? Kwa hiyo ndio kero yangu kubwa sana.
Kwa jina naitwa Jumbo Simkonda, mkazi wa Chiwezi. Mimi kuhusu hii kero ya halmashauri na kuvutana kati ya madiwani na mkuu wa wilaya, ni kweli wafike mahali kila mtu ajue kwamba mkubwa ni nani. Tunduma haina rais, na kama Tunduma haina rais, wajue kwamba kuna mkubwa ambaye akitoa maagizo nao wajaribu kutii. Sasa kila mmoja akijifanya mbabe, hatutafika katika shughuli hii. Watakaoumia ni wananchi. Kero yangu ndiyo hiyo. Maoni ya kwangu mimi kama Jumbo Simkonda ni kwamba madiwani na ile baraza la halmashauri wangetii maagizo. Kwa mfano, waziri mkuu alivyokuja alitoa maagizo. Sasa wanabezi katika chama. Sasa hicho chama hakitatufikisha mbali, kwa sababu wote si wana Chadema, tunaumia kwa sababu kile kituo cha afya, uwe mwana Chadema, uwe mwana CCM, uwe mwana ST, lazima uhudumiwe. Lakini sasa imefika mahali wanatukuza sana uchadema. Sasa tunaumia sisi wakazi wa Tunduma.
Kweli.
Mkuu wa wilaya kama alivyoongea, mkuu wa wilaya ni muwazi na ni msema ukweli. Sasa yule mkuu wa hospitali ya pale inatakiwa naye afike mahali akae na jopo lake. Kama kuna wakali pale hospitalini, watu tunaenda kwa shida kwa kuhudumiwa, lakini ikifika mahali ni kama wameweka ile hospitali ni kama upande wa siasa, hatutafika. Naomba nao wa madaktari wamewekwa pale kuhudumia wananchi, wasifike mahali pale ni kama ndio wanajionyesha ubabe. Tunaomba wakae chini vizuri, watuhudumie.
Naitwa David Barnaba Mwaivofu, ni mkazi wa Sogea. Hasa mimi ninachoshangaa sana tena, huu mkutano wa mkuu wa wilaya hakukuwepo diwani, hakukuwepo mwenyekiti. Kwa hiyo utofauti wao wa ugomvi wa madiwani pamoja na mkuu wa wilaya unatupa sisi, yani hatuelewe tufanyeje, kwa sababu wanaendelea kugombana huku wanavutana huku na huku, na mkuu wa wilaya sawa, na mkuu wa wilaya amesema hivi, yeye ndiye mwamuzi wa mwisho na yeye ndio kama rais, hakuna mtu mwingine wa kumwamulia, atakachokifanya ndio hicho hicho. Mimi nataka ninachoomba wakae meza moja wayamalize ili tuijenge nchi, lakini sio mavutano kama hayo ya kusema mimi ndio nimeshika mpini, kwa hiyo mwenye aliyeshika mimi ndio nimeshika kisu, aliyeshika mpini hawezi kuna. Kwa hiyo tatizo ni hilo, tusiendeleze kuwa wababe, ila tufanye kazi kwa pamoja.
Wakusanyike, wajadili, wayamalize, wafanye kazi.
Niseme kitu kimoja kwamba mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Kwa hiyo wale ambao wamesababisha, kwa maana wao ndio waliokuwa wanasema wametoa ushirikiano na mkuu wa wilaya. Nadhani kwanza sema mpaka ninaposema kila kitu kinaenda sawa, serikali ipo na inafanya kazi yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba mwiba ulipoingilia ndipo unapotokea. Kwa hiyo kama wao ambao ndio wanasema ni wawakilishi wa wananchi wanatakiwa wafanye wanayotakiwa kufanya.
Labda pengine tunataka tutambue, je, serikali kwamba kweli imeshindwa kutatua hili swala? Maana wewe unasema
Niendelee kusema yani serikali haina tatizo. Tatizo lipo kwa upande wao. Sisi tuendelee kutekeleza yale ambayo tumepanga kuyafanya kama serikali. Serikali haina tatizo. Wenye matatizo ni wao. Kwa hiyo mimi niseme kwamba serikali ipo na inaendelea kufanya kazi zake kwa mujibu wa sheria. Yeah.
Labda swala la pili, mheshimiwa, kumekuwa na malalamiko ni kwa muda mrefu sasa kwenye kituo cha afya cha Tunduma. Tunafahamu kwamba kinahudumia watu wengi sana kwa siku, lakini sasa shida ni nini? Lakini inasemekana kwamba wagonjwa wamekuwa hawapewi ukarimu unaotakiwa pale kituo cha afya cha Tunduma. Kuna lugha za kukaripiwa, namna ya kumjali mgonjwa anapokuwa mgeni. Tunataka kufahamu kama serikali pengine hili kwanza, je, mko nalo? Je, mnachukua hatua gani?
Kama ulikuwepo kwenye mkutano nimelisemea hilo na nimemwambia mganga mkuu pale kwenye zahanati wakae na watumishi wao wabadilishe mwenendo, kwamba inatakiwa sasa tufanye kazi kwa weledi. Wale ambao baadhi, maanake sio wote ambao wanaweza wakawa wanakwenda tofauti na kanuni na taratibu za kazi zao, wabadilike na wafanye kazi vizuri kwa weledi, ili wale wanaokuja kupata sasa faraja pale wapate faraja kusio na vipingamizi. Nalisema hilo kwa sababu tunaamini ukipata faraja kuanzia kutoka mtumishi wa getini ambaye unaenda pale sasa kupata huduma ya ukiwa mgonjwa, tayari ile ni tiba. Kwa hiyo nimefanya hivyo, nimemwambia na niendelee kusema kwamba watumishi wabadilishe lugha zao ziwe za faraja na wafanye kazi kwa mujibu wa viapo vyao, ili wananchi hawa wawe na imani kwamba watumishi wanafanya kazi yao vizuri. Personals. Hakuna kitu cha mtu na mtu hapa. Kwa hiyo hata mimi sina tatizo na Mwafongo. Kwa mujibu wa kazi zangu, mimi nahitaji kukutana na wananchi, kusikiliza kero zao, na ndio maana nimetenga kila Jumanne ya wiki nitakuwa nakwenda kufanya ziara kwenye kata zangu zote za mji wa Tunduma, kata zangu zote za halmashauri ya Momba, kwa maana ya mimi na halmashauri mbili. Kwa hiyo nimepanga Jumanne nitakuwepo Tunduma, Alhamisi nitakuwepo Momba kusikiliza wananchi. Hizi kero zangu na kero za wananchi nazitatua kwa mujibu wa zitakavyowasilishwa. Lakini ni sera ziko pale pale, miongozo iko pale pale na yote tunaitekeleza. Kwa hiyo focus ni kuangalia sana afya, elimu na maji. Kero hizi zinazowasumbua wananchi ili ziweze kutatuliwa na serikali hii ya awamu ya tano.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.